Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ilayna bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Hasbi Allahu wa kafa. Amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-aya. Ndugu watazamaji sambamba na ndugu wasikilizaji, tupo kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha ilmu juu ya majini. Kipindi kilichopita tulijaribu kuzungumzia kwa ufupi juu ya uwepo wa majini katika mgongo wa ardhi na katika mbingu hizi ama katika dunia kwa namna moja ama nyingine kwa ujumla wake, na tukajaribu kuonyesha uthubutu wa hilo kwa ushahidi mbalimbali kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu Al-Qur'an, lakini hata kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama vile vile, na tukajaribu kuzungumzia aina za majini kama tulivyotangulia kusema kwamba kuna aina takriban zisizopungua za majini kama 14, na tuligusia aina ya jini moja tu katika kipindi kilichotangulia, nayo ama nalo ni jini la ashki. Jini ashki tulilisema kwamba ni jini linalojinasibisha sana na masala ya mapenzi, ndio maana likaitwa jini la ashki, jini la mapenzi. Huyu tulimzungumzia katika kipindi kilichopita, na hakika jini huyu imekuwa ni tatizo katika jamii zetu leo hii na kwa watu wengi mno, hasa hasa kwa wenzetu upande wa jinsia za kike, na maanisha wamama, wasichana na mfano wa hao. Jini huyu amekuwa ni mwepesi sana kuishi katika viwiliwili vya wenzetu hawa, na amekuwa ni mwenye vitimbi vingi sana. Na kwa nini amekuwa ni mwepesi kuishi katika viwiliwili vya wenzetu hawa? Kwa sababu huyu ni jini mwenye sifa ya mapenzi, asili yake yeye ni mapenzi. Sasa tukirudi tu kibiolojia, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, zuyina linasi hubu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiri almuqantarati minadh-dhahabi wal fidda wal khayl wal musawwamati wal an'am ila akhiri al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika kitabu chake ya kwamba na aya nambari 14 katika suratu Al-Imrani, zuyina linasi hubu shahawati minan nisai, wanaume wameumbwa matamanio yao ni kupenda maumbile ya wanawake. Hivyo basi, kwa ushahidi wa aya hii ni wazi kwamba mwanamke ameumbwa katika hali ya kutamaniwa na mwanamume ameumbwa katika hali ya kutamani. Hiyo ndiyo nature ya biological yetu sisi watu. Tunaposema sisi watu, kuna jinsia mbili, kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo biological nature yetu ni hii. Mwanamke maumbile yake yeye ameumbwa kwa ushawishi wa kutamaniwa na mwanamume. Kwa misingi hii ndio maana jini la ashki inakuwa ni vyepesi, inakuwa ni jambo jepesi mno kuanza kuwaingia watu wa jinsia ya kike, kwa sababu jana kipindi kilichotangulia nilisema kwamba majini wanatamani mfano wa sisi tunavyotamani. Majini wanahisia mfano wa sisi tulivyokuwa na hisia. Kwa hali hii majini, jini la ashki amekuwa na advantage kubwa mno ya kuwatamani wanawake, hasa walioanza kubalehe na kuendelea, mfano wa wanaume wanavyoweza kutamani maumbile ya wanawake. Sasa ndio maana nimesema jini huyu anakuwa na advantage kubwa ya kuwaingia wanawake zaidi kuliko wanaume, kwa sababu asili yake yeye ni jini wa mapenzi. Kwa mantiki hii inampelekea huyu sheitani ashawishike zaidi na maumbile ya kike, hatimaye na kuwavaa. Jana ama kipindi kilichotangulia nilitoa sababu ambazo huyu jini anaweza akamuingia binadamu na kusababisha madhara katika mwili wake, na mwisho wa siku binadamu huyu akajikuta kwamba anakosa uhuru wa maisha yake, anakosa ile comfortable ya maisha yake katika mzunguluko mzima wa kuishi kwake, kwa sababu tayari mwili ukishaingiliwa na jambo geni, ile nani yako, ile natural ya haiwezi kuwepo kabisa. Ule uhalisia wako wa kibinadamu ambao Mwenyezi Mungu alikukadiria uwe hivi, akili iwe hivi, mwili uwe hivi, huwa inapotea kikawaida kwa sababu ya kuingiliwa na jambo geni, naye ni kiumbe huyu mchafu ambaye ni jini la ashki. Kwa hiyo akishaingia kwenye mwili, kuna baadhi ya vitu huwa vinabadilika, na mara nyingi sana kwa upande wa watoto wa kike wanaanza kuwa na mabadiliko haya tu pale wanapojiwa na baligh, wanapoanza kubaligh, yani akaanza kufikia umri wa kutoa nasema hedhi ama kubaligh, kuwa sasa ni mwanamke aliyekamilika mwenye hisia za kujua mume ni nani. Mara nyingi na huyu sheitani naye ndo huanza kuwaingia wanawake hao, kama nilivyosema, lengo lake kubwa huwa ana sababu kuu tatu. Tulieleza kipindi kilichopita. Sababu ya kwanza, mchawi anaweza akatake advantage kumtumia jini la ashki, kwa maana ya kwenda kumuingia mtu. Sasa anapotumiwa na mchawi, haijalishi aende kwa mwanaume, haijalishi aende kwa mwanamke, maana ametumwa. Lakini sababu ya pili tuliongelea kwamba huyu jini anaweza kumuingia mtu kama atakuwa amemkela, aidha amemuingilie moja katika makazi yake anayoishi jini huyu, aidha amemfanyia kitu kibaya kikamkela kikamuudhi, basi uamuzi wake wa mwisho anaamua kukuvaa na kukuingia wewe kama sehemu ya kukuadhibu na kukubadilishia mfumo wa maisha yako na kukuweka katika hali zingine tofauti, ukose ule uhuru ambao Mwenyezi Mungu alikukadiria uishi nao katika dunia. Kwa hiyo sababu ya pili. Lakini tulisema sababu ya tatu, jini huyu anaweza kumuingia mtu kwa kumtamani, na ndio hii nukta ambayo nataka niizungumzie. Kwa kumtamani, kwa maana kumpenda kutokana na ushawishi wa maumbile ya yule mtu. Sasa nimezungumzia jinsia ya kike kwa sababu maumbile yake yeye ameumbwa katika hali ya kutamaniwa, yani ushawishi wake yeye ni kuwatamanisha wanaume dhidi ya maumbile yake. Sasa ikiwa sheitani na yeye ana advantage hii kama tulionayo sisi, basi inakuwa ni njia nyepesi kwa wenzetu jinsia ya kike kuingiwa na kiumbe kama huyu, na mwisho wa siku huyu kiumbe akajikuta kwamba anatekeleza yale malengo yake. Naam. Na huwa sababu muhimu, kuna vitu ambavyo vinavyopelekea mpaka huyu jini aweze kutamani na kumuingia mtu katika mwili wake. Mojawapo naweza kusema kwamba hii imekuwa ni homa sasa ya dunia, ama imekuwa ni homa ya jamii zetu kwa sasa tunavyoizungumza, ni mwanamke kutembea kuonyesha maungo yake ya mwili kama nilivyotangulia kusema. Unajua, naweza toa mfano, pesa ni kitu chenye kupendeza kwa mwanadamu. Hii pesa ikiwekwa mfukoni na alafu kisha ukatembea, ni vigumu watu kujua wewe kwamba una pesa. Lakini hii pesa ukiishika mkononi alafu ukatembea, kila mmoja ataiona kwamba umeshika pesa na ataanza kutengeneza hisia tofauti. Sasa ni sawasawa na mwanamke maungo yake au mwili wake vile ulivyo, kwamba yale maungo yake yanapoonekana kuwa yako free, kila mmoja akayaona, hususan kwa wanaume. Ninapozungumza wanaume, manake namaanisha wanaume wa kijini na wanaume wa kibinadamu, yanakuwa na mvuto. Sasa kwa hali ile, sheitani huyu upelekea sasa kwa ule mvuto wa mtoto yule wa kike, hutengeneza misingi ya kumvaa kwa lengo la kumtamani. Nafikiri hapo nimeeleweka kidogo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Mtoto wa kike huyu anaweza akawa asionyeshe maungo yake ya mwili wake akiwa nje anatembea na kadhalika, lakini ndani kwake chumbani mathalan, anaposema nimeingia chumbani sasa nataka kulala nipumzike, wakati anapunguza zile nguo zake akabaki na nguo nyepesi zenye kuonyesha maumbile yake, maumbile ya mwili wake, au anapolala usiku akaamua kutoa zile nguo, pengine akalala na nguo chache zenye kuonyesha sehemu za maumbile ya mwili wake, yule sheitani pia anatake advantage kwa nafasi hiyo na kuweza kumuingia kwa malengo kama nilivyosema ya kumtamani. Hii ni katika nukta ya kutamani. Sasa nini kifanyike hali inapokuwa hivi? Mtume ametufundisha sisi kwamba tunapotaka kuvua nguo, si mwanamke wala mwanaume, kuna dua maalumu ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume sallam, bismillahi alladhi la ilaha illa hu, toa nguo zako. Mtume anasema utakapofanya hivyo unakuwa umejiwekea kinga baina ya wewe na macho ya sheitani. Kwa maana mashaitani huwezi wewe kujikinga nao, kwa sababu wewe huwaoni, ila wao wanakuona. Hiyo ndio siri kubwa ya majini. Sasa utakapotamka maneno haya kwamba unaomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu akukinge baina ya wewe na macho ya mashaitani yasiweze kukuona, yani uwekewe kinga, kiziwizi. Na utakapotamka kwa maneno haya, Mtume anasema basi Allah anakupa ulinzi baina ya wewe na mashaitani. The same kama Mtume alivyofundisha, tunapotaka kuingia chooni tusome dua, tusiingie hivi hivi. Ametuweka wazi Mtume, chooni kule ni maskani ya mashaitani, ni maskani ya majini. Choo chochote cha nyumba yoyote unachokijua wewe, chooni kule kuna majini. Choo chochote cha nyumba yoyote ni maskani ya majini. Yako majini maalumu ambayo kama nilivyozungumza kwenye kipindi kilichopita, majini yamegawanyika ama kuna aina 14 za majini. Moja katika hizo aina 14 kuna majini hao wao maisha yao ni kuishi chooni tu. Ipatikane salama katika maisha yako na kizazi chako kadhalika. Kwa sababu hivi viumbe vimekuwa ni hatari, vinakosesha watu mambo mengi. Wengine wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya viumbe hivi. Wengine wanashindwa kuzitunza ndoa zao kwa wanaume zao kwa sababu ya viumbe hivi. Wengine wanakosa kupata watoto kwa sababu ya viumbe hivi. Jini ana uwezo wa kuzuia mimba kwa mwanamke isiingie. Kama nilivyotangulia kusema, sheitani ama jini ana uwezo wa kutembea katika mwili wa mwanadamu kupitia veni zake za damu, yani mishipa ya damu. Kwa hiyo mahali sehemu yoyote katika mwili wako damu inapofika, sheitani huyu ana uwezo wa kukaa na kutengeneza mazingira yake ya ufisadi. Sasa nimesema ni kiumbe hatari ambaye anaweza kutusababishia madhara makubwa kijamii na akatukosesha uhuru wetu wa kimaisha na hata tukose kufurahia maisha kama Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Huyu jini la ashki. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa madhara ambayo binadamu anaweza akayapata. Watu wakakosa kusoma, mtu akasoma akafikia renki fulani, malengo ya masomo yanaharibika, sheitani yule amekuwa ni mwenye kumkela, akamletea ugonjwa huu, akamletea ugonjwa huu, akamletea ugonjwa, mwisho wa siku ndoto za yule binti, ndoto za yule kijana zinaharibika. Basi anakuwa ni wa hivyo. Lakini watu wanaweza wakawa wanaolewa, wanaachika, alafu mwisho wa siku mtu atakapoachika anakaa anatafakari, hivi kwa nini nilitoka kwa mume wangu? Hipi hasa sababu kuu ya msingi ilionitoa kwenye ndoa yangu? Baadaye sana akishatafakari anakuta kwamba pale nilikosea. Lakini ukirudi nyuma, kuna kitu nyuma ya panzia ambacho pengine hakuwa na elimu nacho kilichomsababishia hilo. Kadhalika wengine ndio hivyo, wanaishi na wanaume zao miaka 10, 5, 6, 7 inaondoka. Mwanamume anataka mtoto, mwanamke anatamani kupata mimba lakini hapati. Anatembea hospitalini, anakwenda kwa wataalamu wa matibabu, anaambiwa hivi, anakula hiki, anapewa dawa hizi. The end of the day matokeo hakuna. Shaitani kadhalika ana uwezo wa kufasidi mimba katika mwili wa mwanamke isiingie. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ana uwezo akakuharibia yeye huyu kiumbe huyu. Sasa tumesema kwamba kuna vitu vinavyompelekea kuingia katika mwili wa mwanamke, lakini Baada sasa ya wewe jini huyu kisha kuingia, alama zake jana tulijaribu kuzielezea pia katika kipindi kilichopita kwamba baadhi ya alama za kiumbe huyu ni kuwa na wivu uliopitiliza. Wivu inamaanisha kama nilivyosema ni sehemu ya maisha ya Muislamu, lakini kuna wivu uliopitiliza ambao si wa kawaida kwa kiumbe wa namna hii, yani wivu ambao wenye madhara, sio wivu tena wenye faida. Kadhalika na mwanamke kuwa na hasira zilizopitiliza plus wivu. Yaani kuna hasira zilizopitiliza afu ukijumlisha na wivu, amani inakosekana, utulivu unakosekana, ni vita mwanzo mwisho. Hizi ni miongoni mwa alama za kiumbe huyu: hasira za haraka haraka, wivu. Naam. Lakini pia kwa watu ambao hawajaolewa, mabinti, huweka vizuizi vya kutokuolewa au huleta migomo vya kutokuolewa kwa haraka. Wakati mwingine wakishawishika sana kufanya mapenzi kinyume na ndoa, lakini wakileta vizuizi vikubwa vya kuolewa kwa sababu tu zisizofahamika za msingi. Hata kwambia mimi hiki, mara huyu mwanaume sio type yangu, mara hiki, mara hiki, alimuhimu tu ni vizuizi fulani fulani. Hii ni miongoni mwa alama za mtu kuwa na kiumbe wa sampuli hii. Sasa kwa ufupi, nafikiri hili somo lilikuwa la kipindi kile kilichopita, tumesummarize tu, lakini tulisema katika zile alama 14 za nani, katika aina 14 za majini. Leo katika kipindi hichi pia nitagusia aina ya pili ya majini miongoni mwa zile aina 14. Kuna jini aina ya pili anayoitwa Jinul Ghawwas. Jinul Ghawwas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani akimzungumzia Nabiyullah Suleiman alayhi wassalam ya kwamba qala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakhalna lahu rihan tajri bi amrihi rukhaan haythu asabe washayatina kulla bana'in wa ghawasun wa akharina muqarranina fil asfad. Naam, Allah amemzungumzia Nabiyullah Suleiman. Tunapomzungumza Suleiman, yeye ndiyo king wa making in the world, mfalme wa wafalme katika dunia alikuwa ni Nabiyullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Hatowahi tokea mfalme mfano wake na hajawahi tokea mfalme mfano wake zaidi ya yeye tu. Kwa nini? Aliomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. E Mwenyezi Mungu, kwanza nisamehe mimi. Na hapa tunafundishwa usulubu wa kuomba dua, chochote unachokitaka, cha kwanza anza kutanguliza toba kwa Mwenyezi Mungu, sababu sisi ni madhaifu, tuna mengi tunayomkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usianze tu kuomba haja yako kabla ya kutanguliza msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mengi tunayoyafanya ambayo mengine tunayajua, mengine hatuyajui, lakini ni makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Nabiyullah Suleiman alisema Rabbi ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, wahabeli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, na unipe mimi ufalme ambao hujapatapo kumpa mtu yoyote. Dua hii aliiomba Nabiyullah Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, akamjibu dua yake, ndio anasema fasakhalna lahu rihan tajri bi amrihi. Kitu cha kwanza Allah baada ya kumjibu dua hii Nabii Suleimani akamdhalilishia yeye, akamtiishia yeye upepo. Huu upepo Allah aliutiisha kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa anautumia vile atakavyo yeye, baada ya kujibiwa dua yake hii. Lakini akawa na uwezo wa kuamrisha upepo kwa namna mbalimbali anavyotaka yeye, umpeleke sehemu, umtoe eneo fulani na umpeleke eneo fulani. Aidha akaupa amri upepo umchukue mtu fulani umpeleke eneo fulani, kama hikayati mbalimbali zilivyosimuliwa juu yake Nabii Suleiman. Lakini si tu upepo, Allah akamtiishia tena, akasema Washayatina kulla bannain, Allah alimtiishia tena na mashaitani, na maanisha majini yalitiishwa kwa Nabii Suleiman. Aliyafanya majini kuwa dhalili kwa Nabii Suleimani, akawa anayatawala na kuyaongoza anavyotaka. Sasa tunapomzungumza Nabii Suleimani, ndio maana anasema yeye ni king of the king, mfalme wa wafalme. Yeye alikuwa anayatawala hadi majini, anatawala binadamu, anatawala ndege, viumbe vyote unavyovijua yeye alikuwa ni mfalme. Naam, sasa kwa sababu mada yetu ni majini, nimemgusa yeye, huwezi kuyazungumza majini bila kumgusa Nabii Suleimani. Kwa Allah aliyatiisha majini kwake. Wa ghawasun, majini hayo ghawasu ambayo yana asili ya kuzamia baharini. Haya ni majini mengi sana yanayoishi baharini, yaani majini mazamiaji baharini. Kama binadamu tungesema ni mabaharia, wale watu wenye fani za kuogelea. Na majini ghawasu ni asili yao yanaishi baharini, ndiko yaliko mengi huko. Wa akharina muqarranina fil asfali, na yako majini mengine yale yaliyoshindikana ambayo tayari yalishaadhibiwa, yalifungwa kwa ukali wa shari zao, yalipigwa minyororo. Lakini kwa Nabiiullah Suleimani Allah aliyadhalilisha yote, yakawa yanamsikiliza yeye na yakawa yanatii amri ya Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam vile anavyotaka kuyaamuru yeye. Kama kuna kisa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qala ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin, katika surati Naml. Nabii Suleimani anasema alilikusanya jeshi lake na akalielezea shida yake kwamba nahitaji, kuna kisa ni kirefu, kuna mfalme alikuwa anaitwa Balkhisi, mfalme wa nchi ya Sheba kule Yaman enzi hizo, kabla ya kuitwa Yaman, kwa anaitwa Saba, nchi ya Saba. Yule mfalme alikuwa ni mama, alikuwa anaabudu jua na kuwaamuru watu wake wamwabudu yeye na kuliabudu jua. Sasa Nabii Suleimani kipindi hicho akapata habari kuna mtu anafanya utaratibu kinyume na Allah, kwa hiyo alimtumia ujumbe yule mama. Kisa ni kirefu. Alimuhimu, alipopata ripoti kwamba yule mama anakuja kwa Nabii Suleimani kuona nguvu na ufalme wa Nabii Suleimani, Nabii Suleimani aliyatumia aliita jeshi lake. Aliliita jeshi lake, akawaita binadamu, akayaita na majini, ndege na mfano wake. Kisa akawaambia, kisha akawauliza, ayyukum yaatini biarshiha qabla an yaatuni muslimin, ni nani katika nyinyi mwenye kuweza kuniletea kiti cha yule mfalme wa kule kabla yeye hajafika hapa? Nataka kiti chake akikute hapa. Advertise ya kwanza ya kumuonyesha kwamba mimi ni zaidi yake yeye, lakini sijathubutu kuacha kumwabudu Mungu ama kuliabudu jua. Ni nani basi ataweza kukileta hicho kiti? Kama aya inavyosema, qala ifritu minal jinni, akasimama jini mmoja anaitwa ifritu minal jinni akamwambia, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, eye nabii ya Mwenyezi Mungu Suleiman, mimi nitakileta kile kiti kabla wewe kwenye kiti chako hapo ulipokaa hujanyanyuka na kukaa tena. Mfano wa mimi hapa nilivyokaa, ninyanyuke hivi afu nikae tena. Yule jini aliahidi kiti kitakuwa kimeshafika mbele ya Nabii Suleiman. Kutoka Sham na Yemen pana urefu kidogo, yaani Palestina ya leo. Ninapozungumza Sham manake ni eneo ambalo kipindi hicho ilikuwa halijatenganishwa, lakini ni Palestina ya leo, Israel, Jordan, Lebanon na baadhi ya maeneo ya Syria kidogo. Hili lote linahesabika ni eneo la ukanda wa Sham. Kwa hiyo yule jini aliahidi, ana atika bihi kabla an takuma min maqamik, mimi nitakileta kile kiti kabla wewe hujasimama hapo ulipokaa kwenye kiti chako na kukaa tena chini, kiti nitakuwa nimekileta. Waqala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk, akasimama mtu mwingine ambaye mwenye elimu ya kitabu, alikuwa na elimu ya vitabu vilivyotangulia huko, akamwambia Nabii Suleimani, mimi nitakileta hicho kiti kabla ukope wako wa jicho haujaenda juu na kurudi chini, kiti kitakuwa kimefika. Sasa jini alisema yeye kabla Nabii Suleimani kunyanyuka kwenye kiti chake na kukaa tena kwa mara ya pili atakuwa amekileta. Mtu kama mtu, jicho yako haijaenda juu na kurudi chini, kiti kitakuwa kimefika. Falamma mustaqarra indahu, punde tu Nabii Suleimani akajikuta kile kiti kimeletwa hiki hapa.
Tunasema kwamba kile kiti kililetwa na binadamu na binadamu alimshinda jini kwa wakati ule. Ndio utakapojua kwamba binadamu yeye amepewa maarifa, ndio utukufu wake. Wako viumbe wamepewa nguvu, wako viumbe wamepewa uwezo wa kila namna, lakini binadamu nguvu yake ipo kwenye maarifa, kwa maana ya elimu na ujuzi. Hapo tu. Sasa yule alikuwa na elimu ya vitabu vilivyotangulia, hatimaye amemshinda jini na amekileta kiti mbele ya macho ya Nabii Suleiman. Kwa hiyo pale tumeona kuna jini alijitambulisha yeye ifritu minal jini, tena alimhakikishia Nabii Suleimani inni alayhi laqawiyyun amin, kwa sababu mimi nina nguvu kubwa, lakini kashindwa na binadamu. Na ndio maana leo unakuta hata wachawi wana uwezo wa kuwatawala majini na wanawaamrisha wanavyotaka, kwa sababu hili swala la utawala amepewa binadamu. Majini yana nguvu, yana uwezo, wana kila namna za mbinu, lakini binadamu anawakontrol wanavyotaka, na wakati mwingine hata anawaadhibu majini hao hao. Shafahamu. Kwa hiyo majini yako ya sampuli nyingi. Sasa huyu ghawasu ni jini ambaye tumesema asili yake anaishi baharini kwenye maji. Na jini huyu kadhalika tumesema kuna sababu maalum ambazo zinaweza kupelekea kwa mtu kumwingia, lakini kadhalika na ana alama maalumu ambazo ukiziona moja kati ya alama hizo ya kwamba mtu huyo anazo, basi ana jini wa sampuli hii. Tukianza na alama zake, moja alama ya jini huyu, hubul maridhu kathratul istihmam khasatan bilma'i barid. Alama ya kwanza ya jini huyu ni mtu kupenda sana kuoga maji ya baridi, yaani kupenda sana kuogaoga, hasa maji ya baridi. Kwa siku mtu anaweza kaoga hata mara 3 hadi mara 4, hasa maji ya baridi. Hiyo ni moja ya jini ya alama ya jini la Ghawas, kwamba huyu mtu atakuwa ana moja kati ya alama za jini huyu. Naam. Lakini alama ya pili ya jini huyu, hubul maridhu kathratul istihmami fil bihari au tur'u laylan ahyana au naharan. Ni kadhalika mtu huyo kupenda ni kupenda kwa huyu mtu kuoga baharini. Kuna kuoga nyumbani bafuni, mtu kwa siku anaoga zaidi ya mara 3 hadi mara 4 bila sababu za msingi, yani anajisikia tu. Hiyo sio alama nzuri, sio dalili nzuri, na hasa maji ya baridi. Ujue hiyo ni moja katika alama za majini al-ghawas. Lakini alama ya pili ya jini huyu, sasa mtu hupenda kwenda kuoga baharini au bwawani au mtoni. Penda sana kuogaoga kule, anakwenda labda zaidi ya mara 2 au mara 3. Kwa wale wenzetu ambao tunakwenda kunani beach. Hiyo ni moja kati ya alama za huyu kiumbe. Lakini alama ya tatu pia ya huyu kiumbe, alama ya tatu pia ya huyu kiumbe, hubu julusu ala shawati. Ni mtu kupenda sana kukaa ufukweni mwa bahari pasina kuwa na sababu za msingi, anajisikia tu anakwenda anakaa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa alama ambazo zinaweza zikakujulisha huyu mtu ana kiumbe wa sampuli hii. Sababu ambazo zinaweza zikapelekea kiumbe huyu akuingie vile vile. Moja wapo kama nilivyotangulia kusema hazitofautiani sana na sababu za jini la ashki tuliyomuelezea katika kipindi kilichotangulia, kwamba utakapokuwa unathubutu kuonyesha kuwakela majini, umekwenda baharini unapiga kelele pasina sababu za msingi, umekwenda baharini kadhalika unaonyesha baadhi ya sehemu ya maungo yako ya mwili wako, unavua zile nguo pasi na kumtaja Mwenyezi Mungu, kumuomba ulinzi, wale wanapata kukuona wanakutamani. Lakini kuna vitu vingi kujisaidia ndani ya maji, kwa sababu maji mule baharini kama nilivyotangulia kusema ni maskani yao. Sasa wewe unakwenda unajisaidia ndani ya maji kwenye maskani yao, unawakela, the end of the day unakuta wanakuvaa pasi na kuwa na sababu za nani kama hizo. Kwa hiyo sababu ziko nyingi, lakini nimeamua kuzitaja kwa uchache kutokana na muda wetu. Si rafiki sana, tunajaribu kusummarize kwa kadiri kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Kwa hiyo huyu ni jini aina ya pili ambaye ni jini al-Ghawasu. Ni majini ambao wanaishi katika viwiliwili vyetu tunavyoishi sisi, tulivyo navyo sisi, ndugu zanguni katika imani, si wa kiume si wa kike. Lakini kama nilivyosema, tukiwachukua wanawake 10 hapa sasa hivi tukawaweka, wanawake watakaosalimika na shari za majini ni wawili tu. Sehemu kubwa ya wanawake wanasakamwa sana na maradhi ya kijini. Hiyo ndo napenda leo niwaelekeze, hasa niwaambie. Ukichukua wanawake 10 ukawaweka hapa, Waliokuwa wazima na waliosalimika ni wawili utawakuta, kama sio wawili basi ni mmoja. Kwa hiyo unaweza kusema kwenye 100%, 90% ama 80% ya wanawake, wengi wao wanaishi na viumbe, wengine hawajitambui. Ili uweze kujitambua, mimi ni mzima ama si mzima, nina kiumbe ama sina kiumbe, kuwa sambamba na mimi kwenye darasa hili ama katika vipindi vijavyo, na ufuatilie vipindi vyetu ili uweze kujijua zaidi na uweze kuweza kujitibu pale utakapobaini kwamba una tatizo, yani kumtoa huyo kiumbe, kwa sababu kaingia lazima atolewe. Wewe hukuumbwa ili kiumbe aje aishi kwenye mwili wako. Umeumbwa, una sababu zako za msingi za kuumbwa. Uenjoy maisha yako, ufurahi na familia yako, kadhalika na mfano wa hayo. Naam, nafikiri ndugu zanguni katika imani, baada ya hapa sisi tuko kwenye kuzungumzia ilmu juu ya uwepo wa majini na uthubutu wao, lakini ikibainika kwamba moja katika wale watazamaji, wasikilizaji wameguswa na haya tunayoyazungumza, utajaribu kufuata utaratibu wa mawasiliano kwa mujibu wa ofisi, kwa mujibu wa ofisi yetu hapa tuliopo, utafuata utaratibu wa mawasiliano. Una shida inakutatiza, ofisi itakupa mwongozo nini kifanyike, wapi ufike, nini ufanye. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa na Allah atakupa nusra kwa rehema zake. Allah ametuahidi tusikate tamaa katika kuzitafuta rehema zake. Nafikiri mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Naweza kusema wabillahi tawfiq, subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.